Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu kama ilivyo kawaida, na leo tupo katika somo la sarfa, lakini atamulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, kwa kuwa wazee hawa walitufanyia wema mkubwa sana wa kutupa ilmu hii, nasi tunaileta kwako biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa uliojaa kheri, salama, amani na mafanikio kwa wema mkubwa waliotufanyia kutupatia ilmu hii biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo tunaendelea katika somo la sarfa, lakini kadhalika leo tunaenda katika mlango mmoja ambao mlango huo unaelezea katika sala la kitendo chenye harufi nne za asli. Tunasema wa wahidun minha lirrubai almujarradi wa huwa babun wahidun wa waznuhu fa'lala yufa'lilu fa'lalatan wa fi'lalan mawzunuhu dahraja yudahriju dahrajatan wa dihraja wa alamatuhu an yakuna madihi ala arba'ati ahrufin bi an yakuna jami'u hurufihi asliyata wa bina'uhu lit'adiyati ghaliban wa qad yakunu laziman. Mithalu almutaaddi nahwu dahraja zaidun alhajara wa mithalu lazimi nahwu dharbaha zaidun. Tunasema wa wahidun minha, na mlango mmoja miongoni mwa milango mingi kabisa, lirubai almujarradin, inaelezea kitendo chenye harufi nne za asli zilizojipwekesha. Wa huwa babun wahidun, na mlango wake ni mmoja tu. Mlango wa kitendo chenye harufi nne za asli ni mmoja tu. Waznuhu, wazni wake mlango huo, fa'lala, alifanya, yufa'lilu, anafanya, fa'lalatan, kufanya, wa fi'lalan, na kufanya. Mauzunuhu, mizani yake ni nini? Dahraja, aliviringa, yudahriju, anaviringa, dahrajatan, kuviringa, wa dihrajan, na kuviringa. Nikisema kuviringa hapa watu wa Kigoma ndo wananielewa. Yaani kuviringa maana yake ni kukitengeneza kitu katika umbo la duara, kama vile ukichukua udongo, ule udongo ukaweka maji ukawa udongo mfinyanzi ule, alafu ukautengeneza duara, ndio inaitwa daharaja, kuviringa, yani katika hali za namna hiyo. Wa alamatu an yakuna madhihi, na alama yake ni kuwa kitendo chake cha muda uliopita Ala arbaati ahrufin, ni kuwa katika harfi nne. Bi an yakuna jamiu hurufihi asliyatan, kwa sababu jumla ya harufi zake zote ni za asli. Mathala, mfano tumesema hapa fa'alala, kwa hiyo tunaona kuna fe, kuna aini, kuna lamu ya kwanza na kuna lamu ya pili. Ndio maana tukasema kitendo hiki kina harufi nne za asli. Mfano tukasema daharaja, aliviringa. Dali moja, he mbili, re tatu, jimu nne. Hizi ni harufi za asli. Ndio maana tukasema wa alamatu an yakuna madhihi, na alama yake ni kuwa kitendo chake cha madhi ala arbaati ahrufin, ni kuwa na harfi nne. Bi an yakuna jamiu hurufihi asliyatan, kwa sababu ya kuwa jumla ya harufi zake zote nne ni za asli. Wa binauhu litadiyati ghaliban, na jengeo lake ni la taadia, kwa maana filu, fa'il na maf'ulun bihi. Wa qad yakunu laziman, kuna mara chache sana inawezekana ikawa ni lazim. Mithalu almutaaddi, mfano wa kitendo ambacho kina filu, fa'il na maf'ulun bihi. Nahau, mfano ukisema daharaja zaidunil hajara, ameviringa Zaidi jiwe. Daharaja zaidunil hajara, ameviringa Zaidi jiwe. Wa mithalu lazimi, na mfano wa lazim nahau dharbaha zaidun, ametikisa kichwa Zaidi. Dharbaha ni kutikisa kichwa, ima kwa kukubali au kukataa. Maana ukitikisa kichwa yamina ila yasar, kulia kwenda kushoto, maanake ni dalili ya kukataa, na ukitikisa kichwa chini kwenda juu ni dalili ya kukubali. Sasa dharbaha zaidun, Zaidi ametikisa kichwa. Sasa inategemea kwa kukubali au kwa kukataa, yani ta'ta'a ra'sahu, ametikisa kichwa chake bwana mkubwa Zaidi. Sasa hichi kitendo daharaja, tunaposema daharaja, daharaja kitaalamu tunasema hadha fi'lu rubai lmujarradi laisa mazida fihi. Kwa sababu hii katika kitendo cha rubai hii inaitwa faul kalima, hii inaitwa ainul kalima, hii inaitwa lamul ula na hii inaitwa lamu thani. Yani kwa maana kuna fe ya neno, kuna aini ya neno, kuna lamu ya kwanza na kuna lamu ya pili. Sawa, tutakuja kuona tukianza katika at-tasrif kuisarifisha hii dahraja, yudahriju dahrajatan wa dihraja. Kwa hiyo yudahriju asluhu dahraja, hadha fi'lu rubai almujarrad fazida fi awwalihi alya'u lilmudhari' fadumma fi akhirih bidukhuli ya'i almudhari' fasara yadahraju thumma dhumma ya'u lilmudhari fakusra lamul ula, fakusra lamul ula litamami binai lwazni fasara yudahriju dahrajatan wa dihrajan. Hakadha ndio sarfa inavyokuwa, na ndio wazee wetu kina Sheikh Alfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda wametupa vitu hivi. Allah awarehemu na awape neema nyingi kabisa, awape janna ya Firdausi pamoja na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo katika haya ni vema sana watu tunapotaka kutafsiri Qur'an lazima tuitazame kwanza imekaaje, kwa sababu tutakwenda kuona kwa mfano idha zulzilatil ardu zilzalaha, maana yake kuna zal zala, zal zala, daharaja. Sawa. Kwa hiyo lazima kwanza kabla hatujaanza kutafsiri, utapotokea mtetemeko, Kwa ardhi kwa utetemekaji wake wote. Kwanza tujue hichi kitendo ni kitendo gani? Ni thulathi, ni rubai? Na kama ni rubai imekaaje? Kwa nini kaja rubai? Mwenyezi Mungu katumia katika aya hii kitendo cha rubai, kwa nini asitumie thulathi? Kuna malengo ya msingi tutakuja kuyaona hapo mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tunapoifasiri Qur'ani tuifasiri ala dhauin sahih, katika mwangaza ulio sahihi, na tunapofasiri maneno ya Mtume tufasiri ala dhauin sahih, katika mwangaza ulio sahihi. Tunapofasiri maneno ya wanavyoni tufasiri ala dhauin sahih, katika mwangaza ulio sahihi, na tunapofasiri kanuni zinazotafsiria sheria pia tufasiri vizuri. Narudia tena, tatizo sio kusoma. Kusoma kila mtu anajua, wala tatizo sio kutafsiri. Kutafsiri kila mtu anajua, tatizo ufahamu ndio shida. Inawezekana mtu akakusomea aya vizuri kabisa, hadithi vizuri na tafsiri akatoa, lakini kafahamu. Kwa hiyo lazima kuwa na hizi kanuni ndio zitakufanya wewe kuwa ni mtu mwenye ufahamu mzuri, ili tusikurupuke katika mambo ambayo ni ya kisheria, tusikurupuke katika mambo ambayo ni mepesi tu katika mazingira kama haya. Biidhnillahi alkarim, tukutane katika darasa la pili ili twende tukatazame sasa hii rubai almujarrad inapokuwa mazidi inakuwaje biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam mwalimu, katika huu mlango wa nne tumeona kwamba ni arobainul mujarradi ambayo inakuwa haina mazida na unakuwa ni mlango mmoja tu.
Sahih. Sahih.
Kama ikitokea kuna harfi ya mazida, manake kwenye hiyo lamul kalima, kwenye lamul kalima ambazo tunazipata lam mbili, si ndio?
Mbili. Sahih.
Kwa ikizidi harfi moja na yenyewe inakuwa tayari inakuwa katika labda tufanye imezidi katika ainul kalima hiyo harfi.
Sahih.
Kwa katika kuchambua maana tutasema hadha fi'lu arba'inul mujarrad fazida fi.
Fihi kadha harfu kadha.
Kwa hiyo ikiwa imezidi katika fa'u, fazida fi fa'ul kalima, fazida fi ba kalima wa ainul,
Aywa. Fazida fihi baina fa'il kalima wa aini. Imezidi, ikizidi hapa katika baina ya dali mathalan, maana yake tutasema baina fa'il kalima wa aini.
ndio kalima wa ainul kalim, sawa.
Na ikizidi hapa mathalan tutasema fazida baina al-aini al-kalima wa lamu.
Aya,
Na ikizidi hapa mathalan kama ipo ya kuzidi tutasema fazida fi baina lami al-ula wa lami thania, baina lami ya kwanza na lami ya pili, ingawa hakuna vitu vya namna, tutakuja kuona katika darasa letu linaloendelea inshallah.
ndio lam. Aha, inshallah,
Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri.
amina inshallah.
Tayib.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.